Waliopotea viongozi wao wamewapoteza. Usiangalie, usipotezwe na msimamo wa kiongozi wako. Ukiona nimechuja, nimepoteza viwango, achana na mimi. Haleluya, achana na mimi, kimbia, kimbia, niache peke yangu, niache nijifie, niache nijifie. Usije ukasema nitamfuata mchungaji, naweza nikachuja. Niangalieni kina Mama Densi, niangalieni binti Jehova, Mama Paulo, niangalie sana. Wazee wangu wa kanisa, Joseph, niangalie sana, ninaweza nikabadilika, mjui. Isaka katibu, nikague. Mzee Ngoma, nikague. Kila mtu anikague. Ukiona nimechange, nimebadilika, nimeutupa ujasiri wangu, nimevutwa na chochote kile, nimeyumba yumba. Ukiona umeshindwa kuniombea, umenishauri sijabadilika, chomoka, fyatuka, fyatuka. Tafute mchungaji ambao unafikiri kwamba huyu atakuwa atanipeleka mbinguni. Ukiona naye mwenyewe pia sio wako, Mungu amejisazia. Haleluya, karibu. Mungu amejisazia. Shika msimamo wako, shika msimamo wako. Nasema shika msimamo wako. Haleluya. Sitapotezwa na msimamo. Simwangalia askofu. Askofu wangu anaweza akapoteza msimamo wake akaongea vitu vingine. Namwangalia Yesu. Haleluya. Yeye ambaye tangu anazaliwa hata anakufa hakuwahi kupoteza msimamo wake hata kidogo. Baki ni vile vile, hajabadilika mpaka anakufa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Msimamo sahihi. Kuna msimamo, usishikilie msimamo ambao sio sahihi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msimamo ulio sahihi una mambo haya matatu. Msimamo ulio sahihi, ukitaka kuhakikisha kwamba hiki ninachokisimamia ni sahihi, sitapata aibu mbele, sitachekwa mbele, hiki ninachokiamini ni sahihi. Mambo haya matatu lazima uyazingatie. Usipozingatia mambo haya, msimamo wako utakuwa unasimamia kitu ambacho sio sahihi. Jambo la kwanza, lazima katika hicho unachokisimamia uwe umefanya utafiti wa kina. Uwe umefanya utafiti wa kina. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Uwe umefanya utafiti wa kina. Unaweza kuona msimamo ukafikiri ni sahihi, lakini kumbe hujafanya utafiti wa kina. Ukifanya utafiti wa kina ukajiridhisha kwamba ndivyo ilivyo, usihamishwe. Haleluya. Haleluya. Mtu yeyote ambaye msimamo wake umejengwa kwenye utafiti aliyoufanya wa kina hawezi kuyumbishwa. Kuna watu tunaweza tukawa ni kweli tulifanya utafiti wa kina tukajiridhisha kwamba hiki ni sahihi, lakini pamoja na kujiridhisha na utafiti tulioufanya, yanapokuja mawazo kinyume na kile nilichokitafiti, wanarudi nyuma, wanapoteza msimamo. Haleluya. Kuna watu hapa wangeweza kuwa wafanya biashara wakubwa. Kuna watu wako hapa wasingekuwa wanaishi maisha wanaoishi leo.
Kuna kitu alisikia moyoni, akakifanyia utafiti, akachunguza, akajiridhisha, akajipa muda wa kutafiti, akasema nimejiridhisha, sijalipua utafiti huu, hiki ninachokwenda kukifanya hiki kitaleta matokeo, nitakifanya. Yanapokuja mawazo kinyume na yeye, watu wanamwambia hivyo sivyo, hicho unachotaka kukifanya hakuna aliyewahi kufanya akafanikiwa. Wewe huna ujuzi huo. Watu wanakupinga, wanakuambia usifanye. Umefanya utafiti wa kina, ulisikia sauti ndani, ukaanza kutafiti, ukatafiti, ukatafiti, ukaona ni sahihi. Yanakuja mawazo mengine, unaahirisha, unasema sitafanya. Bwana tusaidie sana. Haleluya, haleluya. Nikupe mfano wa kwangu ambao nasema mimi niliwahi kutafiti biashara fulani kwamba nitaifanya. Sikuwahi kuifanya hata mara moja hiyo biashara, sijawahi kufanya. Nikasikia moyoni kwamba biashara hii naweza nikaifanya. Baada ya kusikia moyoni kwamba naweza nikafanya, sikuamini yale mawazo, nikaanza kutafiti, kufanya uchunguzi. Wanaofanya biashara ya namna hiyo, ambao wamefanikiwa na wale ambao hawajafanikiwa, nikawaendea, wakaniambia hii biashara huwezi ukafanya, mimi mwenyewe ilishanishinda, mimi mwenyewe nataka kuiacha. Nikaenda na watu wengine, nikaambia bwana, nimepata mawazo ya kufanya biashara hii. Wakaniambia hiyo biashara hujawahi kufanya hata kidogo, utapoteza pesa yako bure. Ila ndani mimi nikaendelea kufanya utafiti, ndani nasikia nifanye. Nilipingwa, niliambiwa usifanye, lakini kwa kuwa nilifanya utafiti wa kina, nikasafiri, nikaja Dar es Salaam, nikapeleleza, nikajiridhisha kwamba naweza nikafanya. Zile sauti zilizokuwa kinyume na mimi hazikunizuia, nikaanzisha ile biashara, nikafanya na nikafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nilipofanikiwa kwenye lile eneo, nikataka kununua nyumba moja ya biashara pale, wakati nishafanikiwa. Nilipokuwa nauliza watu, naambia nataka kununua nyumba ile kwa ajili ya biashara yangu, akaniambia hii biashara unaoifanya wewe huwezi ukauzia ndani. Kuna mtu gani hapa unaona anauziaga ndani? Wote anauzia nje. Wote kununua hilo eneo, unataka kununua hiyo nyumba uweke biashara ndani, hutafanikiwa, utapoteza hela yako bure. Kila mtu nikimwendea ananiambia wewe unafanyia tu nje. Mimi moyoni nasikia naweza nikafanyia biashara ndani. Nikaanza kutafiti, nikatafiti, nikajiridhisha, nikatafuta pesa, nikaenda nikainunua ile nyumba. Nilinunua kwa thamani ya 400,000 wakati huo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Nilipoinunua ile nyumba, nikaanza kuitumia kufanya biashara. Nilifanya biashara ya kiwango cha juu kuliko watu wengine wote. Wengine wakaanza kuiga, wakaanza kununua nyumba za biashara na wao wenyewe, lakini nilianza mimi. Nakoma na kuja kuacha kufanya hiyo biashara. Ile nyumba nilikuja kuinunua 400,000, nilikuja kuuza milioni 4. Ningepoteza msimamo wa kile nilichokitafiti kwamba usifanye, usipoteze hela, usinunue hicho, nisingekuja kufanikiwa. Nilikuja kufanikiwa kwa sababu nilikuja kununua banda zuri la biashara ambalo nilikuja baada ya kuliuza kwa thamani ya milioni 4. Sikutupa msimamo wangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Leo hii mimi ni mchungaji.
Kuna watu waliniambia wewe huwezi kuwa mchungaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo niko mchungaji, leo ni mchungaji kwa sababu ya msimamo niliyoweka, nilijiridhisha. Nisingekwenda Bible school kama ningeshika mawazo ya watu. Nikiwa bado ni mzee wa kanisa, nilisikia sauti, nikafanya utafiti, nikasema mimi naweza nikaenda Bible school. Zilipotokea sauti zingine, wanasema wewe huwezi kwenda huko, huko na kwenda kwa wachungaji. Mimi niliushika msimamo wangu, nilisema lazima niende huko. Haleluya. Niliporudi wakaniambia wewe huwezi ukawa mchungaji. Nikawa nasikia sauti ndani, nasikia, nafanya utafiti, nishajifunza. Haleluya, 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 haleluya. Baada ya kuwa nimejifunza vya kutosha, hakuna sauti iliyotokea niambia usifanye jambo hili, nikaikubali. Nilishika msimamo wangu mpaka leo. Leo hii mimi ni mchungaji. Waliosema huwezi kuwa mchungaji miaka mingi iliyopita, leo napiga saluti. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo wanapiga saluti, wanasema Ambele tuliokuwa tunamuona tunamfahamu zamani sio Ambele wa sasa. Miongoni mwa wachungaji waliofanikiwa, watu walionikataa. Huwezi kuwa mchungaji, huwezi kufanya huduma hii, huwezi kufanya jambo, wewe huwezi, huna sifa hizo. Leo wanapiga saluti, leo ninaheshimika, walionikataa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu tunataka tufanye jambo mpaka tuungwe mkono na watu wote, haitatokea. Ukitaka kufanya jambo, haleluya, haleluya, fanya utafiti wa kina, jiridhishe. Ukiona ni sawa, simamia msimamo wako. Mimi namkubali Askofu Josephat Gwajima. Sikuungani na vile approaching alikuwa anaitumia, lakini Gwajima mimi ninamkubali. Haleluya, haleluya. Wakati wa President Magufuli alisema chanjo hapana. Ha? Yes. Wakati wa Magufuli alisimama bungeni akaunga mkono akasema chanjo ya JJ Johnson Johnson haifai. Na wengi wakati wa Magufuli wengi walisema chanjo haifai. Tuna rekodi zao zipo, walizikataa, walisema haifai. Gwajima, haleluya, haleluya. Haijalishi rais amesema Johnson Johnson ni sahihi, Gwajima akabaki peke yake anasema nilichosema wakati wa Magufuli ndicho ninasimamia msimamo huo, kwamba chanjo ya Johnson Johnson haifai, ndicho naendelea kuamini mpaka leo. Sisemi hivyo kuungana na kile alichokifanya, kama ilikuwa ni sahihi ama sio sahihi. Ninachokisema, Gwajima hakuwahi kubadilisha msimamo wake. Alisema chanjo hii hapana, haifai, vinginevyo watokea wataalamu waturidhishe, utafiti wa kina ufanyike, tukipewa elimu ya kutosha, utafiti ukaja nikajiridhisha, naweza nikatoka kwenye msimamo wangu, vinginevyo sitaondoka kwenye msimamo wangu. Wanasiasa wangapi? Wanasiasa wangapi Tanzania waliosema wakati wa Magufuli kwamba chanjo haifai? Hiyo hiyo wakati wa Samia utafiti ni ule ule, maneno ni yale yale, madaktari ni wale wale, wamegeuka. Walisimama kwenye vyombo vya habari wanasema chanjo haifai. Leo hii wamegeuka, wamepoteza msimamo wao. Ndio wanasiasa tulionao Tanzania. Nazungumzia msimamo.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ukijiridhisha kwenye utafiti wako ukasema hivi ndivyo ninavyoamini sahihi, usihamishwe na mtu mwingine yeyote, hata kama ana nafasi kubwa kiasi gani. Endelea kuamini hivyo hivyo unavyoamini mpaka utakapokuja kupata elimu nyingine ukasema sasa nimejiridhisha, unaweza ukabadilika. Ukipata elimu ya kutosha nyingine, utafiti mwingine ukaja ukaelimishwa, unaweza ukahama kwenye msimamo wako. Sema amen. Sema amen. Haleluya, haleluya. Sio hata kama umeelimishwa unagundua ndio sema sasa mimi nitaaibika. Hapana. Ukipata elimu ya kutosha, badilisha, kusema sasa kwa utafiti mimi nitaunga mkono. Jambo la pili, msimamo ulio sahihi, lazima uzingatie sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa katika hicho unachokisimamia. Zingatia sheria, kanuni na taratibu. Sheria zinasemaje? Taratibu zinasemaje? Kanuni zinasemaje? Ukiweka msimamo kwenye jambo ambalo lipo kinyume ya taratibu, lipo kinyume ya sheria, lipo kinyume ya kanuni, utakuja kuaibika baadaye. Chochote msimamo wako ulivyo, hakikisha uko ndani ya sheria. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu asije akakutuma akakwambia fanya hivi, unachokifanya unajua sheria inakataa, kanuni inakataa, utaratibu unakataa, unaamua kufanya eti kwa sababu kuna mkubwa amekutuma kwamba ufanye, utakuja kuumbuka baadaye. Usiweke msimamo kwa sababu kuna mkubwa amekuagiza. Weka msimamo kwamba je, hii sheria inasemaje nikifanya? Huyu mkubwa amenituma. Ni kweli amenituma, lakini sheria inasemaje? Yeye ataondoka, wewe uliyefanya utahukumiwa. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Nafikiri tunaona, tunasikia viongozi, tunasikia kina Sabaya kilichowapata. Tunasikia kina Sabaya. Sabaya alijua tu. Akiwa mkuu wa wilaya anaagizwa, yeye ndo anajitetea, anasema nilitumwa na mkubwa. Anafanya ujambazi, sema kama ilithibitishwa kwamba alikuwa ni jambazi, anafanya uhalifu. Baadaye anakuja kujitetea, anasema nilitumwa na wakubwa. Huyu aliyekutuma alishakufa, yupo. Usivunje sheria eti kwa sababu kuna mkubwa amekutuma, utabaki peke yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukiona jambo hili, msimamo huu, sheria inaniruhusu, katiba inaniruhusu, kanuni zinaniruhusu, unaweza ukaweka msimamo hata kama watu wengine wataogopa. Wewe sema sheria inaniruhusu, hata kama nitapelekwa mahakamani, sheria hii itanilinda. Na ndio maana tunatakiwa kuzijua sheria na kanuni za nchi. Soma katiba yako. Kuna watu wamekuwa watumwa kwenye nchi yetu kwa sababu hatuna muda wa kuisoma katiba yetu, hatuelewi. Tunapoteza haki zetu nyingi za msingi. Bwana asifiwe. Mimi kama kuna mahali najilinda, mahali najilinda sana. Mimi kama nikipita mahali nikakuta pameandikwa hakuna njia, nikishaona hakuna njia, siangalie tu watu wengine wanapita. Kwa sababu nikikamatwa sitasema kuna watu mbona wamepita wengi, lakini kuna katazo, kuna sheria ndogo imetungwa kwamba hapa hakuna njia. Kwa unataka kuishi kwenye jamii, unataka kufanya jambo lolote, unaweka msimamo, hakikisha msimamo wako haupo kinyume na sheria za nchi ama na taratibu zilizowekwa. Ukiona uko ndani ya sheria, haleluya, uko ndani ya utaratibu, uko ndani ya kanuni, msimamo wako bila kuogopa. Sema amen. Sema amen. Haleluya. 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 Simamia msimamo wako kwa kufuata sheria, kufuata utaratibu. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho, msimamo wako ulio sahihi lazima uungwe mkono na neno la Mungu ama sauti ya Mungu. Ni Mungu amekwambia, ni neno la Mungu limekwambia, hapo utasema Mimi katika jambo hili Mungu amesema, ndicho alichosema Mikaya. Alisema kile atakachoniambia Mungu ndicho nitakachokisema, asichoniambia Mungu sitakisema. Ukiona una sauti ya Mungu inakuambia fanya, inakuambia nenda, una uhakika kuna sauti ya Mungu ndani. Hata kama kuna watu watakupinga, songa mbele, shikilia msimamo kwamba mimi ninakwenda, kuna sauti ya Mungu naisikia. Hiki ninachokifanya, hiki ninachokisema, nina neno la Mungu lipo nyuma yangu. Sema amen. Sema amen. Usiweke msimamo kinyume na utafiti, kinyume na sheria, kinyume na neno la Mungu. Sema amen. Msimamo wote kinyume na mambo hayo utakuja kuaibika na Mungu hatakuwa pamoja na wewe. Utasema Mungu mbona ameniacha? Amekuacha kwa sababu huna sauti ya Mungu, hujafanya utafiti na umevunja sheria kwa makusudi. Mpigie Yesu makofi. Kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 14, twende tumalize. Danieli sura ya 3 mstari wa 14, kusoma haraka hadi 26. Faida ya msimamo ulio sahihi ambao umejengwa katika mambo matatu. Faida yake ya kwanza ni Mungu anakuwa upande wako. Danieli 3:14 hadi 26. Hebu soma haraka. Soma mwenye microphone. Danieli 3:14 hadi 26, faida ya mtu aliye na msimamo ulio sahihi, faida yake.
Danieli Biblia inasema na Meshaki na Abednego.
Ndio.
Je, ni kwa makusudi hata
Naomba usome upesi mzee, tunakwenda haraka, muda umekimbia sana. Soma kama CGA.
Okay. Tarudia. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kusujudia sanamu ya madhabahu niliyosimamisha?
Ndio.
Basi sasa kama mkiwa tayari wakati mtakapoisikia sauti panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudia sanamu niliyoisimamisha, ni uvema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naye ni nani Mungu yule atakaye waokoa ninyi na mikono yangu?
Ndio.
Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego
Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu. Mara ya kwanza wamekataa kuiangukia sanamu, wameweka msimamo. Wameitwa mara ya pili na mfalme Nebukadneza, anasema ni nafasi ya mwisho. Je, mtashikilia msimamo huo huo kuto kuiangukia sanamu na kuisujudu? Ndipo wakajibu.
wakajibu wakamwambia, e mfalme Nebukadreza, hamna haja ya kusujudu katika neno hili.
Ndio. Soma vizuri.
Kama e mfalme Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili.
Ndio, hakuna sababu ya kukujibu katika neno hili.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Ndio, naye atatuokoa. Ndio, ndio.
Bali kama si hivyo,
Bali kama sivyo,
ujue e mfalme ya kuwa sisi
ujue e mfalme ya kwamba sisi hatukubali kuitumikia miungu yako.
hatukubali kuitumikia miungu yako wala.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Watu hawa wanaonyesha msimamo wao kwa mara ya pili. Wametokea mbele ya rais, wameshtakiwa. Nebukadneza anasema natoa nafasi ya mwisho. Hawa watu wanasema hatuna sababu ya kujibu katika jambo hili, hatuko tayari kuiangukia sanamu na kuisujudu. Ndio,
Mstari wa 16.
ndio.
Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka, Meshaki na Abednego.
Akajaa ghadhabu.
Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
Ndio,
Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kufunga Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iwakayo ikiwa Ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengi, wakatupwa katikati ya ile tanuru iwakayo.
Ndio. Wakatupwa katika tanuru liwakalo. Ndio.
Yes, tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Ndio.
Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ulikuwa wale ukawaua wale watu walioshika Shadraka, Meshaki na Abednego.
Ndio. Ndio.
Na watu hao watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iwakayo iliyokuwa
Wakaanguka hali wamefungwa katikati ya tanuru. Ndio.
inawaka moto.
Ndio.
Mstari wa 24.
Ndio.
Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia walinzi wake, mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?
Akanena. Ndio.
Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Mstari wa 25.
Ndio. Soma hadi 26.
Okay. Akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto hali
Dhara.
hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Mstari wa 26.
Wa mwisho.
Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, yes, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu,
Watumishi wa Mungu aliye juu.
tokeni mje huku. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego yes, wakatoka katika ule moto.
Amen. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Watu wa Abednego, Shadraka na Meshaki, naona waliweka msimamo wa kuto kuiangukia sanamu. Wametupwa katika tanuru la moto. Kilichokuja kutokea ni kwamba katikati ya tanuru la moto wakatokewa na mtu na Jehova. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Mungu akawaokoa na lile tanuru la moto. Ukitaka Mungu akuokoe, ukitaka kuona uwe na ushuhuda kwamba Mungu amefanya jambo fulani katika maisha yako, lazima uwe mtu wa msimamo mpaka mwisho. Bwana Yesu na asifiwe sana. Usipokuwa na msimamo, utakuwa unasikia shuhuda tu, watu wengine wanashuhudia Mungu, nimemwona Mungu hivi. Ukitaka kumwona Mungu, lazima uwe mtu wa msimamo, usije ukapoteza msimamo wako kwa namna yoyote. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Matatizo yanaweza kazidi, unaweza ukapingwa, pamoja na kupingwa, pamoja na upinzani utakaokuja, pamoja na kutishiwa, ili uje upate ushuhuda ya kwamba Mungu amenitokea, usije ukapoteza msimamo wako mpaka dakika ya mwisho. Endelea kuishikilia imani hata mwisho. Sema amen. Sema amen. Faida ya pili na ya mwisho ni kupata kibali. Msimamo unapatia watu kibali. Esta 2:12 hadi 17. Msimamo unakupatia kibali kwa Mungu.
Esther.
Esta 2:12 hadi 17. Unapata kibali kwa Mungu na kwa wakuu pia. Esta 2:12 hadi 17.
Biblia inasema,
Ndio, soma upesi.
basi ilipowadia zamu yake mwanamwali mmojawapo aingie kwa mfalme Ahasuero, hali akiisha kufanyiwa sawasawa na sheria ya wanawake miezi 12, yaani ndivyo nilivyotumia siku zao za utakaso, miezi 6 kwa mafuta ya manemane na miezi 6 kwa manukato na vifaa vya utakaso wa wanawake.
Ndio.
Mwanamwali huingia hivyo kwa mfalme kila akitakacho hupewa kwenda nacho kutoka katika Nyumba ya wanawake ili kuingia katika nyumba ya mfalme.
Ndio.
Huenda jioni na asubuhi mikononi mwa Shaashgazi,
Endelea.
msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda masualia, wala haingii tena kwa mfalme isipokuwa amependeza mfalme, naye akatiwa katika jina. Mstari wa 15. Hata ilipowadia zamu yake Esta
Hata ilipowadia zamu yake na Esta,
binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake, ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai
ndio, ndio. Zamu ya Esta ilipofika kuingia kwa mfalme, kuna vifaa walipewa vya utakaso. Zamu ya Esta ilipofika, wakati wenzake wameongeza na vitu vingine vya ziada ili kunogesha urembo wao, Esta anasema hakutaka vitu vingine vyovyote ila vile alivyopewa na Hegai msimamizi wa ile nyumba. Ndio,
msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake.
ndio.
Naye huyo Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomwona.
Esta aliyekuwa ameweka msimamo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Esta aliyekuwa ameweka msimamo ya kwamba vitu hivi ambavyo nimepewa na msimamizi Hegai, sitaongeza vitu vingine vyovyote ninapokwenda mbele ya mfalme. Wakati wenzake wadada wengine wamechukua vipodozi, wamejichubua, wamechukua hiki na hiki tofauti na vile walivyoagizwa. Esta akasema hiki nilichopewa na Hegai ndicho nitakachoingia nacho mbele ya mfalme. Hakuongeza kitu kingine chochote. Hegai msimamizi wa mfalme anafananishwa na Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu kuna vitu ametuagiza tuvitumie. Hatupaswi kuongeza vitu vingine tofauti na vile ambavyo tumeelekezwa tuvitumie. Ndicho Esta alichokifanya. Esta alijua ya kwamba mimi hapa sipaswi kuingiza vitu vingine, akabaki na msimamo wake. Haijalishi watu wengine wamechukua siku vitu gani, dada wengine wamekwenda na hivi, lakini mimi nitakwenda na vile nilivyoagizwa tu. Akaingia navyo mbele ya mfalme. Wakati mfalme anatafuta mke, anatafuta ni nani atakayemwoa. Kwa hiyo walikusanya mabikira, mabinti kama wangapi, ili watokee mbele ya mfalme, alafu mfalme ajichagulia mke. Esta aliyeweka msimamo ya kwamba sitatumia, sitaongeza vitu vingine vyovyote tofauti na hivi. Biblia anasema ndiye aliyekuja kupata kibali mbele ya mfalme, akaja kuwa malkia. Sema amen. Tosha kaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu yeyote aliye na msimamo, binti aliye na msimamo ya kwamba mimi nitaishi hivi, kijana anasema nitaishi hivi, sitaongeza vitu vingine, sitatafuta vitu vingine vya kunisaidia, nilichoelekezwa na neno la Mungu nitaishi navyo hivyo. Hao ndio wanapata kibali kwa Mungu na kwa wakuu. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akina Daniel, Biblia inasema kwamba Daniel na wenzake waliazimu kuto kujitia unajisi kwa vyakula vya mfalme. Wakaazimu, waliweka msimamo, walijua sisi ni Wayahudi, hatupaswi kujinajisi kwa vyakula. Wakamwambia yule kiongozi, akasema tunaomba uturuhusu tule mtama, vyakula vya kwetu, hivyo vitu vingine hapana kuvitumia. Waliweka msimamo, na walipokuja kutokea mbele ya mfalme Nebukadreza, wao ndio waliopata kibali. Sema amen. Sema amen. Watu wengi tunataka kumsaidia Mungu, tunataka tujiongeze sisi wenyewe, tunakwenda nje ya neno la Mungu, tunajisaidia sisi wenyewe. Binti anataka kuolewa, anajua Biblia inakataza hivi, anataka ajisaidie, nataka niongeze hiki. Binti alikuwa mweusi, nashangaa ameshakuwa mweupe.
Weupe umeutoa wapi? Haleluya. Lakini mtu aliye na msimamo, binti aliye na msimamo atajitunza kwa namna ya kawaida, vile ambavyo ameruhusiwa avitumie na neno la Mungu. Atajitunza, atavaa vizuri. Huyo aliyejitunza ndiye anakuja kupata kibali kwa Mungu, anakuja kupata mtu aliye sahihi. Sema amen. Ndugu zangu, tukitaka tupate kibali kwa Mungu, tupate kibali makazini, tupate kibali kwa wakubwa, lazima tushikilie msimamo wetu bila kupoteza. Mazingira yoyote, kupingwa kokote, kusije kukatufanya tukapoteza msimamo wetu. Baki na msimamo wako. Haleluya. Ukitaka uone wokovu wa Mungu, simamia msimamo wako. Haijalishi dunia itakwenda, haijalishi utapingwa, hutaungwa mkono, lakini ukisema jambo hili msimamo wao ni sahihi, baki hapo hapo, utakuja kumwona Mungu mwishoni. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Simama mahali ulipo. Inua mikono yako juu. Mwenyezi Mungu Baba Mtakatifu, wewe unapendezwa na wanawake walio majasiri, wanaoshikilia msimamo wako hata mwisho. Wewe unapendezwa na mabinti walio na msimamo, wanaoshikilia msimamo wake hata mwisho. Wewe unapendezwa na baba na vijana ambao Bwana una ujasiri, wanaoshikilia msimamo wao pasipo kulegea, pasipo kurudi nyuma. Hao ndio ambao Bwana wanaopendeza moyo wako. Tumeona wengi ambao Bwana walishikilia msimamo wao, vile ambavyo Mungu uliwatokea, wakapata kibali, wakainuliwa, wakapata wokovu. E Bwana, tazama nasi Mungu umesema nasi mchana wa leo. Wako watu umeona bila shaka wanataka kupoteza msimamo wao, ama wengine wamekwisha kupoteza msimamo wao, lakini Mungu umelituma neno hili e Bwana, ili turejeshe kwenye ujasiri wetu wa kwanza, ili turejeshe kwenye msimamo wetu wa kwanza e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea watu hao e Bwana, kusiwepo na jambo lolote, iwe ni baraka ama changamoto, zisije zikawaondoa kwenye msimamo wao, zisije zikawaondoa kwenye imani yao. Washikilie msimamo wao hata mwisho, hata kama watapingwa, watapingwa na ndugu zao, watapingwa na wazazi wao, wengine watapingwa na wake zao, wengine watapingwa na waume zao, wengine watapingwa na watoto wao, wengine watapingwa na wachungaji wao. E Bwana, wape ujasiri watu hawa. Wako mabinti e Bwana, bila shaka Jehova, wamepoteza ujasiri wao, wamepoteza msimamo wao. Na waombea vijana walioko hapa e Bwana, haijalishi Mungu, watapita kwenye dhiki, watapita kwenye matatizo, watapigwa e Bwana, wape moyo wa ujasiri, wape msimamo e Bwana, katika jina la Yesu, wakasimamia kile ambacho e Bwana wanakiamini. Wamekita mizizi kwa kina, wamejua sheria naunga mkono, wamejua sauti yako e Bwana, wanaunga mkono neno la Mungu katika jina la Yesu. Bwana wape msimamo, Bwana wape imani, wape kusimamia msimamo wao, wape kusimamia maamuzi yao, kama vile ambavyo Samsoni aliposimamia msimamo wake, alipoambia wazazi wake ya kwamba nimeona binti nataka kumwoa, wazazi wake walikataa, lakini akasema nipeni huyo. Alishika msimamo wake. Baada ya wazazi wake wakaja kujua ya kwamba neno hili limetoka kwa Bwana. Wako vijana hapa, wako na yumba yumba, wamepoteza msimamo. Wako mabinti hapa, wako na sita sita, wanasikia sauti ndani ikiwaelekeza, lakini e Bwana msimamo wao unapotea. E Bwana, Roho Mtakatifu wape nguvu Bwana. Wako wamama hapa wamekatishwa tamaa kwenye ndoa wanazozipitia, wanawaza waache imani, wanawaza waache ibada. Wako hapa Bwana, e Mungu wauishe leo, wauishe hapa Bwana. Wako ambao wanapita kwenye changamoto mbalimbali za kukosa fedha, kukosa chakula. E Bwana, wako hapa, uchumi wao uko chini, hawajui watakula nini. Wako hapa e Bwana, umelituma neno hili ili kwamba Mungu kawahuishe. Ninawaombea e Bwana, wakasonge mbele, wakasonge mbele, wakapiga hatua kuendelea mbele.
Zetu ambao ni mashahidi, waliposonga mbele hawakuzuiliwa na chochote. Akina Mtume Paulo walisonga mbele. Paulo akasema sio kufungwa tu, nipo tayari hata kufa, hakuna kilichomzuia. Bwana, wako vijana wako hapa, wameisikia sauti yako, wamezuiliwa, mazingira yamewazuia, sauti za watu zimewazuia, wameshindwa kuchukua hatua. Wako hapa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, wape ujasiri Bwana, wape ujasiri, wape ujasiri Bwana. Wababa waliopo hapa, wamama waliopo hapa, Bwana wasaidie. Uliyewasaidia akina Danieli ambaye Bwana hawakuacha kuomba kwa sababu ya kuzuiliwa, bado Danieli aliomba. Vikupinzani, marufuku iliyowekwa haikumzuia kuomba. Wako hapa Bwana, watoto wako wamepoteza msimamo wao, wamelegea, wamerejea nyuma. Bwana ninawaombea, Bwana ninawaombea. Wanapita kwenye dhiki, dhiki na wafanya wapoteze msimamo wao. Walikuwa waaminifu kwenye utoaji, wamepoteza msimamo wao, wamesema kutoa basi. Wako hapa Bwana, wameutupa ujasiri wao, wametupa msimamo wao. Wako hapa Bwana, Bwana wasaidie. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Ni kweli wamechoka na dhiki, ni kweli upinzani ni mkubwa. Kwenye ndoa wanapingwa, kwenye familia wanapingwa, kiuchumi wanapingwa. Bwana, wanataka kurejea nyuma, wanataka kutupa ujasiri wao. Wape ujasiri, wape ujasiri, wape ujasiri. Pokea ujasiri. Unaelekea kushindwa, pokea ujasiri. Usiutupe msimamo wako. Pokea ujasiri, pokea ujasiri, pokea ujasiri, pokea ujasiri. Wokovu uko mbele, msaada uko mbele, Bwana atakutokea mbele. Usiache ibada, usiache msimamo wako. Pokea ujasiri, pokea ujasiri. Haijalishi unalala njaa, haijalishi una kazi, unasema basi, pokea ujasiri. Ripo la masaka. Hebu naomba wewe ambaye unasikia ujasiri unapotea, unasikia msimamo wako unakwisha kwa sababu ya madhira unayoyapitia, unasikia kama unapingwa, unaona mambo ni magumu, ikimbilia madhabahu hapa. Bwana anataka kutia nguvu leo. Wewe ambaye unasema nasikia kuendelea mbele, lakini nasikia upinzani mkubwa, naona siwezi nikaendelea tena, mambo ni mazito, mambo ni mazito, siwezi kusonga mbele. Kwenye ndoa mambo ni mazito, kiuchumi mambo ni mazito, afya yako inakusumbua, unasema bora ningerejea nyuma. Uko hapo unasukwasukwa, msaada wa Bwana uko hapa, yeye yuko tayari kuwatia nguvu wanaozimia, mwanamke unaozimia, binti unayezimia, unasema nimechoka. Bwana, ikiwa nataka usonge mbele kwenye changamoto hiyo, ikiwa nataka usonge mbele kwenye shida hiyo, nataka Bwana kutie nguvu, nataka Bwana kushike mkono. Kama majira yamefika, atakuondoa, atakutokea kama alivyowatokea akina Abednego, Shadraka na Meshaki. Aliwatokea watu wanne, mtu wanne aliwatokea. Hata kuna mtu hapa anakwenda kutokewa na mtu wanne. Yuko mtu hapa anakwenda kutiwa nguvu ya kuendelea mbele, kwa sababu ushindi wake, wokovu wake uko mbele. Unasema mimi nimeshindwa, kuna msaada wa Bwana uko hapa. Ripopopo ramasaka. E Bwana, e Bwana, watu hawa wewe unajua utakachokifanya kwao. Kwa jina la Yesu Bwana kutokee, kwa jina la Yesu Bwana kutokee. Pokea msaada kwa jina la Yesu. Mtu anakutokee kwa jina la Yesu. Mtu anakutokee, malaika kutokee katika jina la Yesu. Pokea msaada kwa jina la Yesu. Pokea msaada. Mtu anakutokee, malaika kutokee, pokea msaada. Ni kweli umeelemewa, usirejee nyuma. Pokea msaada, pokea wokovu, pokea mtu wanne, pokea utiwe nguvu. Mtu anakutokee, mtu anakutokee, mtu anakutokee. Bwana kutokee, Bwana kutokee, Bwana Bwana kutokee, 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 Bwana kutokee. Usiutupe msimamo wako. Bwana kutokee, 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 Bwana kutokee. Bwana kutokee, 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 katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa kuwa Jehova unakwenda kuwatokea watu hawa waliokuwa wanakata tamaa, wanakwenda kupokea nguvu mpya. Asante kwa wale ambao Bwana umewatokea baada ya kuona uvumilivu wao, msimamo wao. Asante kwa Bwana, wokovu umetokea, wokovu umetokea, msaada umetokea, msaada umetokea, wokovu umetokea katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Sema amen. Amen. Mungu abariki. Asante. Roho.